Hello producers na wadau wote wa music production. Kwa leo pia nataka niwaletee somo hili hapa linaitwa inversion. Kabla sijaendelea na hili somo, naomba nicheze hizi kodi alafu tutaendelea. Nitarekodi kwa kutumia kinanda changu inaitwa Hypersonic hapa. Nitarekodi. Okay. Baada ya kufanya kitu kama hichi, tunaweza kwenda sawa sasa. Nilikuwa nimegusia neno inversion. Inversion katika mziki ni nini? Sina neno la moja kwa moja la linalotafsirika katika Kiswahili, lakini tunaweza kusema inversion ni kugeuza geuza kodi au mishiko. Sasa hiyo namna ya kugeuza mishiko ya upigaji wa kodi zako unaweza ukaufanya katika kinanda lakini pia unaweza ukafanya katika FL. Katika FL unafanyaje? Ukiangalia mimi hapa tayari kuna note nimeshazipiga, kuna kodi tayari nimeshazipiga hizi hapa. Na nimezipiga katika E. Nimezielekeza katika, nimepiga katika key E. Watu ziseti kabisa hapa zikae katika mfumo wa key E. Yes, zipo katika E, E major. Sasa unahitaji kufanya inversion, na hiyo inversion ina kwa wakati huu miziki mingi imekuwa inapigiwa katika mfumo huo. Miziki mingi ya kisasa imekuwa imepigiwa katika mfumo wa inversion, na inversion zenyewe zimegawanyika katika sehemu mbili. Tuna first inversion na second inversion. Zimegawanyika katika sehemu mbili, first inversion na second inversion. Sasa kama tumesema zimegawanyika katika sehemu mbili, first inversion na second inversion, hiki tulichokipiga ni nini? Hiki tulichokipiga kinaitwa root note. Ukishapiga katika kinanda chako nota tatu, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaita root note, ambapo kuna namna ya kushika namna nyingine nayo tutazungumzia katika wakati mwingine, lakini hii ukishashika hivi, hii ni root note. Sasa first inversion na second inversion ni zipi? Nisikilize. Nimesema mimi nimecheza katika key E hapa, na ukiangalia hapa inasoma hii hapa key E. Sasa unataka ufanye inversion katika kinanda, tunatumia kwamba unaweza ukafanya inversion kwa kuelekea kulia au ukafanya inversion kwa kuelekea kushoto, lakini katika FL tunafanya inversion kwa kuelekea upande wa juu au chini. So unanipata hapo? Tunafanya inversion kwa kuelekea upande wa juu au chini, na inversion yenyewe inafanyika hivi. Kwa mfano katika kinanda na nataka nifanye inversion kwa kuelekea kulia, nikiwa kwenye root note ya kwanza hii hapa, manake nitabadilisha mshiko wa nota ile ya kwanza ya root note ya kwanza, ambapo zingine zitabaki kama zilivyokuwa. Mfano root note ya kwanza, nota ya kwanza ni hii hapa, hii hapa. Kwa hii hapa nitaenda kuishika kwa kidole cha juu, kwa nota ya juu katika kinanda upande wa kulia. Lakini katika FL maana yake utakachokifanya, tukigusa hivi kwa kinanda sasa ndo nafanya inversion hapa, maana yake nitaanza kuhama kidole hiki hapa, maana yake hii nota hii nitaenda kuishikia juu hapa hapa. Kwa maana yake hii nitatakiwa niihamishe nilete hapa hapa, ambapo tayari nitakuwa nimepata kodi kama hii kutoka kwenye kodi hii, kutoka hapa, kutoka kwenye hapa nimekuja nimepata hii hii. Kwa cha kuzingatia ni kwamba inversion haihusishi kuhama key, kunahusisha kuhama mishiko ya nota zako, hasa zile root note. Kwa hii ilikuwa hivi, tuki highlight hapa, ukaenda kwenye keyboard yako ukashikilia control, alafu ukashika mishale yako ya keyboard ukashusha chini, utaikuta ilikuwa hivi. Lakini unataka ufanye inversion sasa, ukishanielewa unakuta kumbe huyu jamaa alikuwa anazungumzia kitu rahisi sana. Utakuta unatakiwa ushikilie tu control upandishe hivi pap, utakuwa tayari umefanya inversion. Sasa kwa sababu tumesema tuna inversion mbili, tuna root note, tuna inversion ya kwanza na inversion ya pili, ambapo kwa kizungu, kwa kimombo, kwa ung'eng'e, yani ile kwa lugha ya wenzetu iliyopanda ndege wanasema una root note, una first inversion na second inversion. Maana yake hapa tumefanya first inversion. Sasa je, second inversion utafanya kwa nota ipi? Maana yake unatakiwa uifate hii ya chini, ambapo kwa kinanda changu ni hii hapa. Nahitaji kuibadilisha, maana yake nataka hii nataka nikaishikie juu hii, maana yake nitabadilisha, nitapata kitu kama hichi hapa hii. Kumbe second inversion natakiwa hii nota ije iguse hapa. Ukipiga utakuwa umepata kodi kama hii. Na ukitaka kuamini kwamba unahitaji kuendelea kujifunza bila kukata tamaa, utakuta nikianza kuzirudisha hizi hapa hadi kwenye root note, tutakuja kwenda pale pale tulipoanzia. Unashikilia control, una highlight, unaenda kwenye mshale wako wa keyboard, unarudisha hivi pap. Tayari hapa tumerudi katika second inversion. Tunaitafuta first inversion inakuwaje? Je, utatakiwa urudishe hii hapa? Unakuta jibu ni hapana. Unatakiwa uichukue hii, uta highlight, Utashikilia mshale wako, utaishusha tap, utakuta umerudi pale pale katika root note hii hapa, kutokea hapa, kutokea hapa, kutokea hapa hadi tumerudi pale pale. Hiyo ndo maana halisi ya inversion. Nimependa kuizungumzia kwa sababu miziki mingi inapigiwa katika mfumo wa first au second inversion, japo na hizi tunapigia mziki, lakini ili kuleta ladha mtu anaweza kabadilisha hapa, kapiga root note ya kawaida kama hivi, lakini ukakuta hapa ameleta hivi, wakati mara ya kwanza ilikuwa hivi. Kwa na hiyo unaweza kaishusha hapa, labda na hii hapa, ukaangalia distance ya umbali wa nota zako, ukashika ukaipandisha. Hii labda ipo juu sana, ukakuta ina sound ipo juu sana, ukaishusha, na hiyo ukaishusha. Sasa kutoka kwenye sound hii hapa, sikiliza kwa makini nikipiga yenyewe nilivyopiga katika mshiko wa kawaida kabisa wa mara ya kwanza, ilikuwa tumepata sound kama hii, tukaja tukaipata sound hii hapa. Hii ni mtu wa kusisitiza sana, mtu wa kuhimiza sana. Unapojifunza usikate tamaa, kwa sababu mafanikio yako hujui yapo umbali kiasi gani au yapo karibu kiasi gani. Unaweza ukawa unakata tamaa, kumbe ulibakiwa na sekunde chache sana uyafikie mafanikio yako. Pambana, pambana, usikate tamaa. Weka malengo yako, weka target zako kwamba walau mimi kufikia muda fulani nikifanya kitu kila mtu awe anasema yes, yes, huyu anaelekea kwenye uwanda ule wakina S2Kizzy, wakina nani hao maproducer wakubwa. Hakuna kitu ambacho ni hakiwezekaniki duniani, ili mradi tu unapambana, unawekeza muda wako, unafanya kile ambacho unatakiwa ukifanye bila kujali watu wanazungumza nini, vikwazo na changamoto ambazo zipo. Pambana. Baada ya kuzungumza haya, nadhani nitakuwa nimekupa kitu ambacho kama sio leo, kesho, kama sio kesho, basi kesho kutwa kitakuwa msaada kwako, hasa siku ambayo kwa wale ambao hawatumii kinanda, siku ambayo utaanza kutumia kinanda utaelewa kwamba Huyu jamaa alikuwa anazungumzia kitu gani vile? Au siku ambao unakutana na jamaa anakwambia nimeshika key E, lakini kila anavyopiga unakuta unatofautiana naye. Huyu jamaa ameshika key E aina gani? Ukisikiliza kodi zake labda hata amepiga hivyo, afu anakwambia nimepiga E. Wewe ulivyozoea umezoea, kisha siku naona kama anakuchanganya vile, kumbe ameingia katika kitu katika mfumo unaitwa inversion. Lakini ukishajua, jamaa ulipiga key gani? Nilipiga key E. Ulipiga ulifanya inversion au kufanya inversion? Nilibadilisha mzunguko wa pili nipiga first inversion. Basi inakuwa umeipata sound yake. Pia kwa wale ambao wana sample, anaweza kaja producer nani msanii kwako ana mziki, kila ukipiga kodi zote unakuta humpati huo mziki na usample hauupati. Kumbe siri iko hapa, mziki huo ulishafanyiwa inversion. Alishika, alipiga kweli key E, lakini katika key E mzunguko wa pili akapiga second inversion. Kwa hiyo unajikuta mnapishana naye. Mwisho ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na nizungumze kidogo kwa wale ambao wanakuwa wanaomba labda niwatumie loops na plugin. Fanya hivi, unavyoandika SMS unaweza ukaandika na namba yako. Mimi nitakachokifanya nitakutafuta katika WhatsApp, lakini pia hakikisha una Telegram, ambapo katika Telegram tunaweza tukatumiana hivyo vitu ambavyo unakuwa unavihitaji. Wakati huo huo katika hizi tutorial ninazozifanya kunakuwa na namba ambazo tayari nimeshaiandika katika hiyo tutorial. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, ukachukua hiyo namba yangu ukaingia katika Telegram ukanitumia ujumbe, alafu mimi nitakuona katika Telegram. Tutaona ni namna gani tunapatiana hivi vitu, tunapeana hivi vitu ambavyo vinatakiwa vitusaidie kwa namna moja au nyingine. Baada hapo, naomba niseme asanteni kwa kusikiliza hiki ninachowafundisha. Asanteni kwa wakati wenu, niwatakie wakati mwema na majukumu mema.